Kuna mtu anaitwa Mesa, kuna mtu anaitwa Elikana, kuna mtu anaitwa Innocent. Bwana, hawa vijana sisi tunawaaga, wanaaga mashindano. Tunashukuru sana kwa kushiriki wazee wetu. Hawa waliobaki huku nyuma ndio washindi wetu jamani. Mwapigie makofi. Kwa hiyo jamaa ndio wa kwanza yule pale. Wa pili anaitwa Mesa, bibie pekee, mtoto wa kike pekee yake ambaye amethubutu kaja hapa kaonyesha uwezo wake, lakini anaimba vizuri. Watatu anaitwa Elikana, jamaa wa kwanza kabisa ambaye akatufungulia leo. Tumeona the way ambavyo akiimba, akimiliki stage, yuko vizuri sana, so tumempa nafasi ya tatu kwa siku ya leo. Wanne anaitwa Emmanuel John, atusurprise sana, ana vocal kubwa sana. Bwana, sisi tunampongeza, tunamwombea tu safari yake iweze kuwa good. Watano ni jamaa wa hip hop anaitwa George Christian, kafanya kitu kizuri, naamini akienda huko mbeleni atafanya makubwa sana. So hawa ndio washindi wetu kwa leo, tuwapigie makofi mengi.
Kama mtu alikuwa nadhani ni jambo dogo, jambo ni kubwa, limefadhiliwa kimataifa. Tuna safari kwenda Uarabuni, kwa anajua hamtatuangusha, tunakwenda kukaa kambini.
Kwa hiyo ndio maana tumekaa baada ya kujadili na jopo la majaji tukaona tuende na hao. Si kwamba hawa sio waimbaji wazuri, ni waimbaji wazuri, tunaamini tu kwamba ni kwa sababu ya muda, au sio ndugu zangu? Kwa sababu ya muda hawakupata muda wa kutosha, ndio maana wamefanya waliofanya. Na sisi tunasema sio tumewachukia jamani, kampeni ya chuki, eh? Zuia chuki, tumia foara, furahia maisha. Kwa hiyo hatuwachukii, tunajua mmefanya vizuri sana kwa namna mlivyokuwa mmeweza kwa sababu ya muda mliokuwa nao. Kwa hiyo sikieni amani, furahini, sisi tunawapenda, lakini kwa sababu inafika mahali lazima mchukue ile namba ambayo mlidhani inahitajika, imetokea kuwa ilitokea. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi mengi sana hao waliobaki. Lakini sasa kuna hawa ambao tunaruka nao. Hawa jamani, tumefikiri kwamba watusaidie kutuwakilisha katika kushiriki kufikisha ujumbe kwa hiyo aina ya uimbaji kwa muziki, si ndio jamani? Tunaamini hawatatuangusha, na nyinyi mmewashuhudia kwa muda mchache waliokuwa nao, kwa hicho walichokifanya, tunaamini watafanya wonders huko tunakokwenda, kwa sababu tunategemea watuonyeshe tulivyo tarehe 1, au mtatuangusha? Tarehe 1 tufanyie, wakatupikia chakula, yani tuondoke tumeshiba, sio sisi tuanze kusimama simama dokta naongea ongea, wanataka ujumbe upitie kwenye muziki, au nyewe mnasemaje? Kwa hiyo tarehe 1 watakwenda kutulisha chakula, wakati tukila chakula cha afya bora ya akili, cha namna ya kuondoa ya kuzuia chuki, pia tutakuwa tunaburudika. Maana tunasema tutumie foara tufurahie maisha, tutafurahi kama tutaburudika. Kwa hiyo tunategemea watatuburudisha, na kwa hiyo kuanzia leo hii tumekubaliana na jopo la majaji kwamba wanatakiwa wakakae chini watumie vizuri zile wanasema source, vyanzo vya habari, wakachimbue kuhusu chuki, watutengenezee chakula. Mmetuelewa? Wakishakitengenezea Jumatatu watakuwa na kazi. Tunaye kiongozi hapa ambaye nimewambia tayari amejiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya kupika, wanatuletea ile mapishi, wanaenda kupika pale jikoni, sijui mnanielewa. Jumatatu watakwenda kupika na Jumatatu tutakutana majaji, tutawasikiliza. Tarehe 1 tunataka wewe wameiva tayari kwa ajili ya kuleta mapishi hayo Mwanzo ili baadaye tuendelee na